Waswahili, maneno yalikuwa mengi sana kuhusiana na ndoa hii ya Mwijaku na mke wake Alicious. Watu walisema kwamba kutokana na kile ambacho kilichokuwa kina trend huko mitandaoni kuhusiana na wale dada wa chuo kikuu kumgombania Mwijaku, watu wakasema kwamba ndoa hii itakuwa matatani, ndoa hii inawezekana ikavunjika, lakini ndio kwanza penzi limemea kweli kweli. Tazameni hapo jinsi ambavyo wanavyofurahia maisha yao. Kuna maneno mengi sana ameweza kuongea hapa, lakini katika posti hiyo ameweza kuunganisha ama kuambatanisha na maneno haya ambayo yanasema hivi: kwa wale watu wanaouliza nimepunguaje, siri anayo mke wangu Alicious, nakula mlo mmoja kwa siku, tena unakula chochote saa 12 jioni tu, hauli mpaka kesho. Intermittent fasting. Asante my wife for this Alicious. Jamani, haya ni maneno ambayo aliyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini ni kuonesha jinsi gani ambavyo wameweza kushibana yeye au wanashibana yeye na mke wake. Hebu twende moja kwa moja tuwasikilize ambacho wanachozungumza wakiwa pamoja hapa, alafu tarudi hapa tutanabai upya mimi na wewe kwamba kile kilichozungumzwa, ile kesi imekuwaje mpaka watu hawa wako leo pamoja. Ni kitu cha kujifunza kikubwa sana kwa watu ambao wapo katika ndoa. Jamani, kuna kitu cha kujifunza hapa kwa Mwijaku. Twende.
Jamani, diet niliambiwa na mke wangu tunakula mlo
Moja.
mmoja.
Hiyo diet.
Lakini sa huyo mlo mmoja hautakii ndio usile vizuri. Mbona saizi tumerudi jioni, kuna nyama hapa itibone. Hapa kuna firigisi, kuna samaki, kuna hii ni bamia na nyanya chungu.
Nyanya chungu.
Hapa kuna pilipili. Kaagiza kisinia fulani hivi na ugali hapa. Nikila hapa kuna mtu kaniuliza Mwijaku umepungua. Nikamwambia ule mlo mmoja utaweza? Ugali wa. Lakini hii ni diet sio diet.
Diet watu wanakimbia. So, yani ni inakuwa kama lifestyle, sio mambo ya diet. Kwa hiyo unakula lakini mlo mmoja.
Ndio diet hiyo manake. Unakataa sio diet. Pilipili umeweka nyingi huko. Hiyo itoe hiyo baki. Ha?
Mbona hata sio kali sana. Ile kile ndio kali.
Wacheza zangu wa Dubai mlinilisha mavi yako. Dubai je nilikula ovyo. Niliharibu jana nili.
Utaratibu wako.
Dubai nilikula sana. Watu wa Dubai nikija mlo wangu mmoja, mambo ya kunilisha mlo mwingi sana.
Namba kesho.
Sasa pilipili umeweka kali sana.
Ndio.
Itoe na nini? Afu umu umekataa bibi. Ngombe mpaka makamasi kutoka.
Ndio tamu lakini hii ndo kali pia.
Hiyo sitaki. Na alafu ni mlenda huo. Jamani, faida ya mlenda mnajua? Tupo gorofani tumepumzika. Hala.
Na mimi Mswahilina narudia tena kusema hala. Bila shaka wallahi nimefurahi sana kuwaona pamoja hawa wawili wakiendelea kufurahi pamoja licha ya magumu ama changamoto nyingi ambazo zimeweza kutokea katika ndoa yao. Tunafahamu kwamba kile ambacho kilichotokea cha wale wanafunzi wa chuo kikuu wakimtaja Mwijaku kama bwana ambaye wanamgombania, lakini Mwijaku hakuweza kutetereka, lakini pia vile vile aliweza kuonesha kuomba radhi kupitia one of the post, moja kati ya posti ambayo aliweza kuiposti huko nyuma. Lakini kubwa zaidi ni mke wake alionyesha kuwa imara zaidi kwa sababu hakuweza kuposti chochote jamani huko mitandaoni, licha ya maneno mengi sana kuzungumzwa, lakini alitulia tuli. Lakini pia vile vile kwenye interview mojawapo ya chombo kimoja cha habari Wasafi, Juma Lokole alikuwa akizungumza kwamba aliongea na huyu bibi hapa mke wa Mwijaku, lakini akazungumza akasema kwamba kile ambacho kilichozungumzwa pale kwamba Mwijaku inawezekana kuna Mwijaku mwingine, lakini si mume wangu, si mume wangu ambaye ninamjua mimi. Jamani, hapa kuna kitu cha kujifunza hapa. Cha kwanza kabisa, mwanamke inabidi umwamini mume wako, lakini pia vile vile mkiwa katika mapenzi lazima muaminiane. Hicho ndio kitu cha kwanza kikubwa sana.
Usiamini maneno ya kuambiwa, usiamini maneno ambayo unasikia huko nje. Cha kwanza unachotakiwa wewe kufanya ni kuamini kile ambacho unakiamini kwa mumeo na yale mapenzi yote ambayo anakupa. Tazameni jamani jinsi ambavyo hawa wanapendana. Alafu leo mtu aje huko kusema kwamba labda imetokea hivi na vile na nini, afu akaamini. Hapana. Unatakiwa wewe ufocus na ndoa yako bibi, focus na ndoa yako babu, usiangalie kile ambacho kinachotokea nje. Hilo ndo somo kubwa ambayo leo Mswahilina nimejifunza kupitia hawa watu wawili. Endapo utasikiliza kila chokochoko inatokea nje, wallahi hamwezi kufika mbali, wala hamwezi kufanya chochote kile ambacho kinaweza kafanya mkafika mbali katika ndoa yenu. Kwa hiyo jamani, walimwengu, Waswahili wenzangu, tulishike hili na tujifunze kitu kupitia hii post ya Mwijaku ambayo inawaonesha wawili hawa wakienjoy maisha yao. Na mimi ni Mswahilina jamani, nilikuwa nakudokezeni tu kile ambacho nimekiona, na mimi ni share na ninyi tuone jinsi gani ambavyo tunaweza kujifunza kupitia maisha ya hawa ma socialite au ma celebrities ambao tunawatazama zaidi hapa Tanzania. Bye bye. Hii ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.